Hii ni Mtoro TV.
Inna shaytana, hakika lakum adu, ni adui wenu tu, ni adui wenu, yani hana urafiki na nyinyi hata siku moja, ndio adui yenu. Ndio maana Mungu akatanguliza hiyo lakum. Alikuwa anaweza kusema inna shaytana aduwwun lakum, lakini kaleta takhsis. Sawa Sherama?
Naam Sheikh.
Siniache. Inna shaytana lakum aduwwun, shetani ni adui yenu tu, yani hana urafiki na nyinyi, hana hata siku moja. Fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi basi mfanyeni, yani wewe kuwa makini, kwa sababu shetani katika viumbe wajanja wenye uwezo mkubwa wenye ilmu nyingi, shetani ana ilmu nyingi kumshinda shekhe wako yoyote unayemjua wewe. Si inajulikana? Si unayo shekhe wako anajua sana ilmu, amshindi shetani. Da, fulani anajua ilmu yake ndogo tu, shetani ana ilmu nyingi sana, ama balagha, mantiki, bayani, badii, sijui nini na anatumia yote hayo akitaka kukupata. Na hata siku moja hana mchezo na wewe, kwa sababu alimwambia Mwenyezi Mungu, la aqudanna lahum siratakal mustaqim, la aqudanna lahum, la aqudanna kwa nini hata ukid, la aqudanna, kisha lahum siratakal mustaqim, nitawazuia na dini yako iliyonyooka. Shetani kamwambia Mungu kwa kafu ya khitab, la aqudanna lahum sirataka, mbele ya Mungu anamwambia hawa nitawazuia njia yako, sio njia ya Mungu, njia hiyo almustaqim. Sio anasema kila siku ihdina sirata almustaqim kwa rasti. Shetani anasema wewe utoki rasti hapa. Alafu mbele la uzayyinanna, na nitawapambia hii dunia wataiona tamu nzuri nzuri. Huyo sasa mtu wa mchezo mchezo, Ndio Mungu akasema vitu viwili tu. Cha kwanza, ukitaka kumshinda shetani sio ilmu wala sio ujanja wala sio ujabari wala kusema mimi hapa haji shetani. Kuwa na ikhlasi tu basi. Illa ibadakal mukhlasin, illa ibadakal, yani ikhlasi ndiyo njia pekee ya kumshinda shetani. Mnajua ikhlasi? Ikhlasi ni kumtanguliza Mungu mbele katika kila chako. Kula kwako, kula kwa ajili ya Allah. Kuvaa kwako kwa ajili ya Allah. Kutoka kwako kwenda kazini kwa ajili ya Allah. Hata kukaa kwako hapa darasani kwa ajili ya Allah. Kufunga na kufuturu kwako kwa ajili ya nani? Yaani wewe ukimtanguliza Mungu mbele kwamba chochote ninachokifanya lillahi, shetani hana mkono. Lakini eti ilmu, eti mwenyewe mganga na uganga mimi, shetani mganga kuliko wewe. Yaani wewe ukianza tu Yasin, anaanza wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalina ala, wewe utamweza. Ndio Mungu akasema fa imma yanzi'annaka minash shaitani naz'un fasta'idh billah. Hicho cha pili. Cha pili ni kila siku wewe sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yaani hilo neno a'udhu billahi minash shaitani rajim usilichezee. Sawa? Usichezee a'udhu billahi. Yaani unaona neno dogo dogo tu. Kila siku a'udhu billahi minash shaitani iwemo. Tumeelewana? Umeelewa vizuri? Wewe umesema mara ngapi leo neno? Yaani hata ukitaka kuvaa kofia anza na a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim. Ukitaka kutoka a'udhu, hiyo ndio inamshinda shetani. Inaeleweka vizuri?
Ngoja niwape kisa kilichotokea wakati wa Mtume Muhammad. Kulikuwa na siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, yoyote atakayeweza kuswali nyuma yangu swala alfajiri kwa siku 40, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yatasamehewa makosa yake yote, na yeye na mimi tutaingia bega kwa bega peponi. Kuswali swala ya jamaa ya alfajiri siku ngapi? Mfululizo. Nani hapa kishafanikiwa hiyo? Pepo iko wazi. Siku 40 tu. Jamaa bwana. Jafari. Jafari bwana. Ushafungulia. Haya. Tumsalie Mtume Muhammad. Jamaa siku 40. Tumeelewana eh? Anaswali. Si ndio imamu hapa? Siku 40. Kulikuwa na bwana mmoja kipofu pale Madina. Kayasikia haya. Akatoka siku ya kwanza, hana mtu wa kumkokota. Umeelewa? Ili apate siku ngapi? Shetani, kwa sababu ahadi yake la aqudanna lahum siratakal mustaqim, alipomwona mtwana yule ametoka anakwenda kule, alichokifanya akachimba mtaro karibu tu na nyumba yake. Mwanamume yule anatoka hatua chache, hana mtu wa kumkokota, ndumbwi kaingia mle, hakuvunjika lakini kachafuka. Alichokifanya akarudi nyumbani, akakoga koga tena, akavaa nguo nyingine, anakwenda. Kufika pale tena kadumbukia. Hii njia mimi napita kila siku, leo nini? Lakini akajikokota, akarudi nyumbani, akabadilisha nguo, anakwenda. Mara ya tatu karibu yatumbukie, karibu, akasikia kuna mtu kamkamata kwa nyuma, kamzuia. Pole bwana, pole bwana, pole bwana. Vipi bwana? Bwana we, mimi napita hapa kila siku nikienda msikitini, lakini kuna mtwana mmoja akachimba. Akaambia achana naye huyo mtu hana akili huyo. Pita hivi. Akamkokota mpaka msikitini. Bwana, huu hapa ndo msikiti wa Mtume Muhammad. Haya bwana, basi wewe ingia. Akaambia sikiliza ndugu yangu. Yule kipofu anamwambia yule aliyomsaidia, tujuane sisi, Mungu anataka tufanyaje? Sasa mwenzangu, mbona umenisindikiza mpaka hapa na hakuna tena ku? Akaambia wewe ushafika, wewe endelea tu, kunijua mimi nakuhusu. Hapana, nikujue kaka. Akaambia bwana, mimi ukinijua utaogopa. Mimi nakueleza kweli, mimi ndo ibilisi rajim bwana, ndo shetani. Shetani umenisaidia nisianguke. Kaambia wewe, mimi ndo nilochimba lile shimo, mimi ndio. Lakini nimeona kwa namna ulivyo na ikhlasi yako, bora hata nisingechimba. Kivipi? Anasema siku ya kwanza ulivyoingia ukarudi nyumbani, ukaamua kuja tena msikitini, Mungu alikusamehe dhambi zako zote. Ulivyoingia mara ya pili ukarudi nyumbani ukaamua kuondoka, kile kitoto cha kuondoka kuja tena msikitini, Mungu akawasamehe ndugu zako wote. Sasa nimeona ukiingia mara tatu Mungu ataisamehe Madina yote. Mimi mpango huo siutaki, nenda kaswali. Huyo ndio shetani,
Hamsaidii mtu kwenye kheri.
amsaidii, yani hana urafiki na wewe. Sometime unaweza kuwa uko hapa msikitini, kumbe shetani kakuleta leta ukosee wewe ujijui. Ndio Imam Busiri katika burda yake akasema, wakhali wanasemaje? Wakhalifi nafsa washaitana wa'si wa in huma mahadhaka nusha fattahim. Alafu kuna mtu anakuambia burda ya uongo, muongo wewe usiojua. Anasema ikhalifu nafsi yako, mkhalifu shetani. Tena chunguza sana nafsi yako na shetani. Wakhalif, hata ikitokea siku moja unamwona shetani anakupa mawaidha, kuwa na mashaka shaka. Shetani leo ananiwaidha. Tumsalie Mtume Muhammad. Ndio Mwenyezi Mungu akasema hapa, Fala yaghurrannakum billahi algharur, kisha akamweka wazi gharur mwenyewe, inna shaitana lakum adu, huyo shetani huyo ni adui yenu tu, hana urafiki na nyinyi hata kidogo. Inna shaitana lakum adu fattakhidhuhu, na nyinyi mfanyeni adui. Yani wewe hakikisha unamfanyia uadui kila siku shetani, na njia nyepesi kuwa mukhlisan lillah, wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina. Yani na wenyewe wanakuambia al-ikhlasu sirrul falahi. Al-ikhlasu, yani kuwa na ikhlasi mtu ndio siri ya mafanikio. Kuwa na ikhlasi, yani wewe fanya kwa ajili ya Mungu tu, utafanikiwa katika mambo mengi sana. Sometimes jisahau hata wewe, fanya kwa ajili ya nani? Ya Allah. Na ndipo walipofanikiwa waliotangulia. Siku moja alisikika Bibi Rabiatul Adawiya usiku anaswali, anamwambia Mwenyezi Mungu, we Mungu we, ikiwa mimi nasimama usiku naswali kwa kuogopa moto wa Jahannam. Bibi Rabiatul Adawiya alisikika siku moja akimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ikiwa mimi nimesimama usiku na swali kwa sababu nataka pepo, usinitie peponi. Au nimesimama usiku na swali kwa kuogopa moto, niingize motoni. Mimi na swali na kutaka wewe, sitaki pepo, siogopi moto, na kutaka wewe. Wenzetu walifikia hapo. Hamjaelewa jumla hiyo? Wale hawakuwa na haja ya pepo kabisa, wala hawakuwa na haja ya nini, wala hawakuogopa moto, walimtaka Mwenyezi Mungu. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana. Tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana. Hawataki chochote, wanataka fadhili za Mwenyezi Mungu basi na radhi zake.
Hii ni Mtoro TV.